Ni kipande kidogo hiki, mnaweza mkajaza kifusi, mnaweza mkatengeneza kinga maji kule, magari yakapita. Mnaweza mkaleta boza mkavuta maji haya, lakini mtavuta tu baada ya kuweka nini, kuweka tuta, ili yale maji ya huku yasifanye nini, yasije upande huku. Hawa watu wanalipa kodi. Injinia Kilembe.
Nachofikiria mkuu, kutafuta alternative route.
Eh, ndio.
Ukiangalia hapa ni eneo almost ni swamp. Ili bwawa la Zuzu kwa mwaka huu nafikiri limepata mvua nyingi sana ukilinganisha na ilivyokuwa huko awali. Kwa hiyo tunachoangalia ni kutafuta alternative route ya kupita kule juu. Kule itakuwa more safe kutafuta alternative route, sio hapa. Hapa kwa sasa hivi tukisema tupashughulikie inaweza ikachukua muda mrefu sana na ina hela nyingi, gharama itakuwa kubwa sana.
Na itachukua hela nyingi. Sasa twende tukaangalie wote kule alternative route.
Yes, tuangalie kule.
Ndio maana mimi nimekuja kwa sababu haya malalamiko yamefika mbali sana.
Yeah. Sawa.
Viwanda vimezungukwa na ninyi mko Dodoma mnafanya nini? Unanielewa na injinia wangu? Yaani viwanda vimezungukwa na maji na ninyi mpo mnafanya nini? Na hawa watu wanalipa ushuru, wanabanwa, kila kitu wanatimiza masharti.
Hiyo tuangalie hiyo route.
Na ni viwanda vya wageni hapa. Hapa kuna kiwanda cha alizeti, kuna kiwanda cha plywood, sijui wanasema viwanda mbalimbali. Hebu tuzunguke wote sasa hivi tuone kama alternative route. Ili mimi nikitoka hapa tunakuwa tumeachana maagizo ambayo yanatekelezeka. Tusiachane kitu ambacho hakitekelezeki. Hawa watu lazima wafunguliwe njia na bidhaa zao zitoke ziende wapi? Ziende sokoni. Sheria inawaruhusu kwamba hili eneo liko ndani ya nini? Ya road reserve. Na hiyo sasa ni kwa maelekezo yangu kwamba eneo lote ambalo liko ndani ya road reserve mnaongea na TANROADS. Si ndio maana yake? TANROADS akiwaruhusu mnaendelea. Na kwa sababu ni barabara, maana yake TANROADS kwao ni faida, tunaunganisha pale. Kwa kipande ambacho tunatakiwa tufanye mazungumzo kesho na mkurugenzi na huyo mmiliki wa ile eneo ni kipande hiki tukipo halali. Kama TANROADS wao waliweka hii beacon baada ya huyu mtu kuwa na hati miliki, then kuna haja ya kufanya naye maongezi pia kwamba wamcompensate, kwa sababu mkurugenzi atacompensate ni mpaka hapa, atacompensate mpaka kule. Lazima yani muone kama mnavyolitatua, mnalitatua, mnalimaliza. Kwa hiyo wanatakiwa watu wawili ambao tukae nao pamoja, awepo TANROADS, awepo mkurugenzi wa jiji, ndio awepo huyo mmiliki wa kile kiwanja. Kama hili eneo la upande ambao ni ndani ya mita 60 alipewa hati wakati tayari mita 60 zilikuwepo, hiyo mita 30 zilikuwepo, manake hana fidia. Sijui kama mnanielewa hiyo. Lakini kama zile beacon zimemfuata yeye, kitu ambacho mimi sina uhakika kwa sababu barabara hii ni kubwa, kwa lazima hizo mita 30 zilikuwa ni za zamani sana, sijajua, lakini tutacheki hiyo. Lakini kipande cha pili hiki sasa ambacho kipo ndani ya kiwanja chake, hicho ndio mkurugenzi lazima negotiate naye kumpa eneo lingine kwa maslahi mapana ya taifa, na kwa uzuri ni kwamba hajajenga. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba kesho asubuhi kwenye kile kama ambacho nimeita, tukae na jiji, tuite TANROADS, alafu na ninyi muwepo, tufanye mazungumzo ya ndani. Tukishakubaliana ndio tunaenda kuongea na wateja, tuone alipofikia mkurugenzi na tuone alipofikia mtu wa TANROADS, and then from there we get out. Au mnasemaje? Yeah. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuongee kikao ndani, tukubaliane handling ya mkurugenzi ilikuwa imeishia wapi, alikuwa anakwama wapi. Kama kutatakiwa mimi ni tuingilie kuongea na huyo mteja tumuite, tutafanya hivyo.